Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Talk Sport, kipindi ambacho tunaenda kudadavulia masuala tofauti ya kimichezo ambayo yameweza kujiri katika mataifa tofauti barani Afrika, taifa letu la Kenya, vile vile Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla, ambapo vile vile tutakuwa tunaangazia masuala tofauti ya kimichezo katika maeneo tofauti ulimwenguni pasipo kuchakachua lolote, ambapo hivi leo studioni kuweza kualika katika makala haya ya siku ya Jumatatu, naitwa kiungo mshambuliaji Man of Tactics Cantona Joseph. Tunaanza na kauli mbiu mwenda tenzi na omo, marejeo ni ngambani.
Langu jina kama kawaida ni kocha anajielewa Oscar Wesonga. Joe Cantona, karibu. Weekend imekuwaje?
Inakuwaje?
Poa sana. Weekend
Imekuwa na kispoti spoti mambo hapa na pale.
naam.
Nashukuru kwamba tumeweza kupatana tena.
Hasa sana shughuli pevu zilianzia hapa karibuni, Mumias ikatamatika, KPL
Yale mashindano ya msururu wa riadha
naam.
Kenya, ambapo kulikuwa na AK waliandaa kwanza Nairobi, Kisumu, yale ambayo yangekuwa ya Meru yakafanyika Nairobi, alafu ya Kakamega yakafanyika pale maeneo ya Mumias Complex.
Naam, na ilikuwa shughuli pevu na wapenzi wa riadha na wapenzi wa spoti wote walijitokeza na wakaangalia wakatizama talanta ibukavu. Naam.
Safi, unaweza kutupata kupitia nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako kicho cha runinga, ambapo unaweza kututumia ujumbe mfupi mpenzi mtazamaji, alafu baadaye tutaweza kusema naye katika Facebook ya TV Magharibi. Ya kwangu ni Cantona Joseph.
Oscar Wesonga.
Kenya iliweza kufanya vibaya katika mashindano ambayo yameweza kutamatika leo usiku wa kuamkia leo katika lile jiji la Belgrade katika nchi ya Serbia, ambapo Kenya iliweza kupata nishani mbili tu, ambapo moja ilikuwa ni ya fedha ambayo Noah Kibet aliweza kushindia Kenya katika mita 800 mpenzi mtazamaji, na vile vile katika mita 1500 ambapo Wilson Kipsang aliweza kupata ile nishani ya shaba. Mashindano hayo yamekamilika katika msururu wa 2018 mpenzi mtazamaji, Kenya iliweza kupata nishani moja tu, ambapo namna hiyo leo wameweza kujipatia nishani mbili. Ni matokeo ambayo hayaridhishi kwa sababu Uhabeshi ambao ndio wamekuwa ni wakinzani wakubwa wa Kenya katika Afrika wamefanya vizuri katika mashindano haya ambayo yametamatika usiku wa kuamkia leo. Vile vile mabega ya Kenya yalikuwa katika yule ambaye ni mwanarekodi ambaye ameshikilia katika mbio fupi barani Afrika, Ferdinand Omanyala, lakini hakufanya vyema kuingia katika nusu fainali ya mashindano haya ambayo alikuwa anakimbia katika mita 60.62. Una vipi?
Inasababisha kidogo, maanake sisi Kenya kwa ulingo wa riadha, Joe Cantona, tunakubaliana na mimi kuwa tunajulikana na sasa na matumaini ya Wakenya wengi yalikuwa kwa Ferdinand Omurwa Omanyala. Unajua, na katika kila darasa unapokuwa nambari ya kwanza, kila mtu, kila adui anakupangia wewe. Ndio maanake Omurwa Omanyala ile ilipofika Jumamosi tukaambiwa kuwa amefuzu kwenye nusu finali. Tukasubiri sana, unaona. Kila mtu macho ilikuwa inaangazia Omanyala. Lakini tunaweza sema kuwa hakufaulu.
Hakufaulu kuingia katika utepe ule wa fainali.
Na ndio lazima ukubali matokeo. Ndio maana yake pia mimi hutumia mfano wa soka, lazima ukubali matokeo. Kama leo umefanya vizuri, sawa. Kesho ukifanya vibaya pia rudi kwenye darasani, angalia umekosea wapi, nini, wapi penye ulipunguza na wapi penye utaongezea. Ndio shughuli pevu, angalau nafasi inapokuja iko sawa.
Kenya ilienda kule na wanariadha zaidi ya 10 ambapo na maafisa
Naam, walikuwa 10, sita wanaume na wanne akina dada.
na wawili tu ndio wameweza kufaulu, kwamba Noah Kibet ameweza kutimuka zile mbio na akapata nishani ya fedha, na Wilson Kipsang ambaye vile vile pia ametimuka na akapata nishani ya shaba katika mita 1500.
Naam.
Hii inaashiria nini kwa chipukizi huko? Sababu chipukizi ana miaka 17 Noah Kibet.
Inaashiria kuwa hawa chipukizi, natumai pia rais wa AIK atakuwa anafanya pia angalau mjadala kidogo kuhusu hawa kinda. Unajua hawa kinda si watu wa kuwarusha tu nyanjani bila kuwapitishia zile njia za mficho mficho ambazo unajua hapa lazima ukitaka kukimbia riadha upita hapa, upita hapa, usikanyaga hapa, unaona. Ndio maana yake akina Ferdinand Omurwa Omanyala, mimi siwezi mlaumu. Kwa sababu gani? Hatujakuwa na mfano kielelezo chema cha Ferdinand Omurwa Omanyala kuangazia tuseme sasa kama hapa Kenya nataka kukimbia kama mtu fulani. Unajua Omanyala bado ni kinda, hajafikisha miaka 30 na bado anakimbia hizi miaka za leo.
Noah Kibet alitimuka kwa muda wa dakika 1 sekunde zipatazo 46.53. Hii katika mbio hiyo bado angali mbali katika ile hatua ya kuweza kusema anakuwa katika ile group ya champion.
Bado lakini ni mwamko mpya. Unaona? Bado lakini mwamko mpya.
Kitu kiliopo, arudi darasani, mazoezi muhimu, kisha angalie kama yeye anafanya. Tunasemanga lazima ukuwe na role model, yani kielelezo chako. Unaona, katika soka tunasema mimi nataka nicheze mpira kama Messi, nataka nipakue mapasi kama Kevin De Bruyne. Huyu paka lazima pia angazie, nataka kukimbia kama nani. Maanake kama sisi tunaweza iga mfano sana wa majirani zetu wa Ethiopia ambao kila wakati huwa tunapatana nao upinzani mkali kwenye ulingo wa riadha.
Katika 1500 huyu anaitwa Samuel Tefene aliweza kushinda mita 1500 na yule ambaye ni Mnorwe kwa jina Jacob Ingebrigtsen akawa katika nafasi ya pili, Kipsang akawa tatu. Kipsang anasema kwamba katika makala yale ya Marekani atajitokeza na kupata dhahabu. Hii inaashiria nini kwa wale ambao wanaitazama Kenya na Uhabeshi? Kwa sababu hapo ukinzani kwa Kenya na Uhabeshi, na vile vile katika hata mita 800 utapata kwamba kuna yule Marekani ambaye vile vile pia anaitwa Brice Copen aliweza kuwa nafasi ile ya kupata medali katika ile mita 1800.
Unajua Joe Cantona, hawa kinda wote ama ulingo wote wa riadha, unapotaja Kenya dunia nzima wanajua Kenya ni kitu cha kwanza ni mbio, unaona. Ndio maana yake hizi nchi zingine hata utaona Marekani wanaogopa sana Kenya kwa ulingo wa riadha. Si kwa ubaya, zile mbio ambazo zinazokuja Joe Cantona, hawa watu ambao wamefanya vibaya, tunaweza sema wameboronga kidogo, warudi wasalie. Na maana yake pia Joe Cantona, kikosi cha watu 10 inamaanisha kuwa umechuja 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 ukapata tunasema cream peke yake, yaani wale watu ambao unataka usema hawa ndio nyuki wetu, sasa tunaenda vita, hizi ndio silaha zetu. Wafanye hivyo, manake zile mbio zinazokuja sasa tusiwe pia tunaandikisha, manake Kenya tumezoea dhahabu.
Mashindano yamefanyika Mumias, riadha, shirikisho la riadha nchini limejipanga.
Naam.
Mashindano yamefanyika msururu la Nairobi, maeneo ya Kisumu, maeneo yalikuwa ni yale ya indoors, yale ya uwanjani.
Naam.
Yamefanyika, yamekamilikia Mumias. Hii inaashiria nini kwa wale ambao wanapenda spoti?
Inaashiria spoti kila wakati iko pale mashinani, Joe Cantona. Ndio manake AK hiyo inapozuru mitaa mbalimbali inatafuta talanta. Ni kitu ambacho kama shirika la soka halijawahi fanya. Shirika la soka FKF lijaandaa kipute cha FKF mashinani. Tuseme leo linazuru kaunti ya Kakamega, Vihiga, Mombasa na lijawahi fanya hivyo. Lingekuwa linafanya hivyo tungekuwa na kikosi ambacho ni kizuri sana.
Safi mpenzi mtazamaji, kwamba tunazama japo kwa kiduchu. Tutakapokuwa tunarejea, tutakuwa tunazungumzia masuala tofauti ya kimichezo, ambapo tutakuwa tunaangazia ligi kuu nchini Kenya na vile vile jinsi timu ya AFC Leopards ilivyotoka sare ya goli 1-1 na Police FC. Hii ni TalkSport.